Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Jimmy, mambo vipi?
Eh bana, niambie.
Kama kawa.
Fresh.
Tarehe 8 nasemaje? Tunaendaje au tunaanzaje?
Yeah, tarehe 8 kwanza ni tarehe ambayo ukiitazama kihistoria Yanga tuna bahati nayo sana. Tumeshawahi kumfunga mpinzani wetu kwenye tarehe hiyo 8 wa hapa ndani. Tumeshawahi kushinda mechi nyingi kwenye hizo tarehe 8. Kwa hiyo wanapokuja hawa Waarabu wanakuja kuangukia kwenye tarehe ile ile. Sasa kwanza sisi tunawaheshimu kwa maana tunafahamu ile ni timu ya muda mrefu na ina quality kubwa kama ambavyo sisi tuna quality kubwa. Kwa hiyo vilabu viwili vyenye quality kubwa vinaenda kukutana. Lakini sisi kitu ambacho tunawazidi wao, tunawazidi vitu viwili. Kwanza tuna bahati. Unajua ukiwa na Mayele tayari hiyo ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Tuna wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo kwa wakati wowote. Kuna falsafa moja inasema ukitaka kuwini mechi lazima uwe na striker wazuri wenye uwezo wa kukupa magoli. Lakini ukitaka kushinda mataji lazima uwe na beki imara. Umeelewa? Sasa ukiitazama Yanga ina beki imara lakini vile vile ina strikers wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna uwezo wa kuchukua makombe lakini tuna uwezo wa kushinda mechi. Kwa hiyo Mwarabu anapokuja hapa na Yanga kama unavyofahamu ameshaweka wazi malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafika kwenye makundi. Kwa hiyo ili ufike makundi lazima Mwarabu atoke. Na ili Mwarabu atoke lazima tuhakikishe mechi tunaimaliza hapa Dar es Salaam, kwa sababu wale ukienda kule kwao kwanza jinsi walivyo wao wana mentality kwamba hawapendi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukaenda kule tukapata sare au tukapoteza, lakini tukiwafunga hapa kwa mechi nyingi maana yake mechi inakuwa imeisha. Kwa hiyo tutahakikisha hapa tunawapiga goli zisizopungua kuanzia 3 ili mechi iwe imeishia hapa. Tukienda kule hata akitupiga moja, wananchi wanakuja kutupokea airport pale Terminal 3, uwanja wetu ambao tumezoea kufanya maajabu.
Mimi umeongea kama coach, umeongea kama shabiki na mwanachama, lakini tuje katika taaluma yako, maana tunafahamu kwamba ni coach ambaye una vyeti vyako ndani. Kwa Yanga sasa hivi ilipofikia, jinsi aina uchezaji wake, aina wachezaji ambao wako nao, kina Yannick Bangala tunaona wanabadilisha position, nafasi kutoka katika nafasi ya kiungo kuja katika nafasi ya beki na vitu kama hivyo. Mwamnyeto anawekwa bench na Bangala kwa kubadilisha nafasi. Tuisila amerudi, lakini Bernard Morrison vile vile ndani yake yumo. Ukiwa kama kocha kwenye kichwa cha kocha Nabi, unahisi kikosi kitaendaje kuwakabili Al Hilal ambao ni wazuri nao vile vile wana kocha mzuri Florent Ibenge ambaye anaifahamu vizuri Yanga, anaifahamu vizuri ligi kuu soka Tanzania bara?
Hata sisi Nabi anaifahamu vizuri.
Ukiwa kama kocha sasa, tuambie kikosi unatamani kiweje na vile vile ni mifumo gani ambayo itacheza ili kuhakikisha kwamba mnapata matokeo hapa katika dimba la Mkapa?
Mfumo mzuri ambao ni rahisi sana kwa mpira wa Afrika ni 4-3-3. Umeelewa eh? Ukitumia mfumo huu kwa timu yoyote inayokuja, hasa unapokuwa nyumbani, una vibe kwa maana ya atmosphere ya mashabiki wanashangilia muda wote jukwani. Una mfumo wa 4-3-3 lakini una wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa matokeo. Manake lazima kwa vyovyote vile mpinzani akija lazima apotee. Lakini nikwambie mechi hii ya tarehe 8 kuna kitu kinaitwa pace and transition. Sasa ukifuatilia sana mpira wa miguu, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na tabia gani hasa unapokuwa na mpira na unapopokonywa mpira. Kwa hiyo mimi namuelewa Nabi, anapokuwa na mpira anakuwa na tabia gani, anapokuwa hana mpira anakuwa na tabia gani. Kwa hiyo nina uhakika kama unamtumia Bernard Morrison, kama unamtumia na Tuisila Kisinda, maana yake ni kwamba unapofanya transition, unapopora mpira, kwa vyovyote lazima utumie sana winga za pembeni, umeelewa eh? Ili ziweze kukimbia kwa kasi, ili Mayele kwa sababu anakuwepo pale as a central striker, unamletea mipira anafunga, na kwa sababu anajua kufunga maana inakuwa kazi nyepesi. Lakini kingine lazima fullbacks zetu sisi ziwe za kupanda na kushuka. Fullbacks zikipanda maana yake Bernard Morrison na Tuisila wao wanaingia ndani, wanaongezeka. Kwa maana yake zile zinakuwa wing back. Kwa kazi yao inakuwa ni kumwaga maji au kucut in waweze kufanyaje kumalizia mashambulizi. Kwa hiyo tukitumia mfumo huo wa 4-3-3, lakini tukiwa na tabia hiyo niliyokueleza kwamba pace and transition, kwamba unapopata mpira unabadilika, unakuwa na kasi zaidi, ukipokonywa pia unakuwa na kasi kwenda kupora mpira, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima Mwarabu afe. Na wale Waarabu walivyo, usiwaachie wao wacheze mpira, umeelewa? Kwa sababu ukiwaachia wao wacheze mpira wanaweza akakutawala, kwa sababu skills zao kwenye kumiliki mpira wako vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ufanyeje?
Unatakiwa ufanye kitu kinachoitwa, kama unakuwa una mpira na unatakiwa upole mpira, manake pressing yako lazima iwe kubwa na uwe mtu wa kuset traps. Yaani lazima useti mitego mitego kwamba uhakikishe hawa wanapopata mpira lazima mashambulizi yao wayapeleke labda kwa Shaban Juma, sawa? Wakiyapeleka kule, maana unajua kabisa upande ule mimi ndio bora kwenye kupola mipira. Kwa hiyo maana wakikimbilia kule lazima upole mipira. Kwa hiyo ukitumia mbinu hizo na uhakika wale lazima tuwapige. Na mimi nakueleza ule ukweli. Mwarabu hapa kwa kampeni tuliokuwa nao na nataka kweli twende makundi, Mwarabu tunamuua hapa.
Jimmy, umezungumzia swala la atmosphere kwa maana mashabiki ni njia mojawapo vile vile ya kumzofisha mpinzani na kuweza kupata matokeo katika kiwanja cha nyumbani. Tumeona kampeni yako ya kuwaita mashabiki, kuwanunulia tiketi mashabiki ambao unahisi kabisa itakuwa vibe mojawapo katika dimba la Mkapa dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Kampeni yako inahusia ulifikiria kitu gani mpaka ukaanzisha hii kampeni? Kwa sababu inaona watu wengi sasa wanakuunga mkono, watu wengi sasa wananunua tiketi kwa kupitia wewe. Ni kitu gani ambacho ulikiangalia zaidi?
Well, mimi nimekaa nikatafakari kwamba ili tuweze kushinda lazima tuanikize na uwanja tuujaze. Tunaujazaje? Zipo staili nyingi za kuweza kuujaza uwanja. Sasa hivi unafahamu kabisa kila timu inapotaka kuujaza uwanja wa Taifa wanakimbilia kwenye media kuuzungumzia ile mechi kama na hamasa na nini. Kwa hiyo hivi vitu sasa hivi vimeshaanza kuzoeleka. Lazima kuwe na mbinu zingine mbadala. Sasa mimi kwa sababu ni mwanachama, kuna sehemu na play part yangu kama mwanachama kuisaidia klabu ili iweze kufanikisha mambo yake. Na ndio maana nikasema, kaja na wazo kwamba hivi kwa mfano kuna watu ambao wao wanatamani kwenda uwanjani lakini nafasi hawana kulingana na majukumu yao ya kazi, au wapo mbali au wapo nje ya nchi. Lakini yule mtu ana kiingilio, umeelewa eh? Ana fedha. Anawezaje kumsupport mtu ambaye hana ili aweze kwenda? Kwa sababu yeye tulikuwa tunamhitaji aje uwanjani. Kutokana na kukosa nafasi, manake hawezi kuja. Sasa mbadala wake lazima upatikane. Kama we hauji na ulikuwa una kiingilio, basi hicho kiingilio kitumie kwa mtu mwingine. Ndio nikaanzisha kampeni sasa. Hii kampeni ya kuhakikisha kwamba mimi nakusanya tickets. Wadau mbalimbali tunachanga fedha, tunakwenda kununua tickets, tunawapa mashabiki ambao hawana uwezo wa kununua tickets. Na tunawajua, mechi nyingi mimi nimekuwa nikiombwa tickets. Naambia bana, mimi sina tickets, sitoi tickets, sina tickets. Lakini so far kwa sababu nimekuja na hii idea, huwezi amini, ndani ya siku mbili tu nimefanikiwa kukusanya tickets zisizopungua 1000. Si umeelewa?
Ndani ya siku mbili.
Ndani ya siku mbili na tickets 1000. Na unaona fahamu mechi ni Jumamosi. Kwa hiyo huwezi kujua kuanzia sasa ambapo watu wamepokea kwa furaha na kwa hamasa kubwa ili zoezi, mpaka ikifikia Ijumaa huwezi kujua nitakuwa na tickets ngapi. Kwa hiyo so far nawashukuru Mwenyezi Mungu, na hata kama kutaka kuhakikisha yupo
Huu mdau.
mdau ambaye amekuja kuniletea tickets 500 hizi hapa. Kwa hiyo hizi nakwenda kuwanunulia wanayanga tickets 500 kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja uwanjani. Kwa hiyo haya ni matunda ya kujitoa, haya ni matunda ya kupigania klabu, kwa sababu tunaamini klabu ikifanikiwa ndiyo furaha ya wanayanga wote, ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Ili tuwaachie sasa wachezaji, tutakapoujaza uwanja sisi tutakuwa tumemaliza kazi yetu, tuwaachie wachezaji waweze kutupa nini? Kutupa burudani.
Jimmy, kumekuwa na minong'ono mingi sana baada ya hizi nafasi kutolewa za afisa habari, lakini vile vile mtu wa media kwa maana ya Priva ameajiriwa pale klabuni, lakini watu wengi walizania kwamba moja ya watu ambao watakuwa ndani ya Yanga Afrika kwa maana ya katika kile vile vitengo ulitajwa na wewe vile vile. Baada ya kukosekana katika zile nafasi, tumeona jitihada hizi ambazo unazifanya. Je, hazihusiani na chochote kukosa zile nafasi? Kwa maana sasa nataka kuonyesha watu kwamba naweza kufanya hata kama sipo ndani ya hiyo iko kitengo.
Hapana. Unajua, kwanza nikueleze jambo moja. Mimi nimetimiza haki yangu ya kikatiba kama Mtanzania ambaye niliona nina sifa ya kuomba zile nafasi. Nikaomba na mchakato ulikuwa wa wazi kabisa. Tuliomba, tumeomba, usaili ukafanyika, waliopata ndio hao. Kwa mimi kama mwanayanga sasa kinachofuata hapa ni kuhakikisha kwamba tunawasupport hao ambao wamepata hizo nafasi ili waweze kutimiza yale majukumu ambayo wamepewa. Umeelewa? Mimi ndio jukumu langu hilo. Hayo mengine mimi siyafahamu na wala siwezi kuyazungumzia sana. Kikubwa ni kwamba niliamini kwa kuweza kupata ile nafasi ningeweza kuwatoa wanayanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mimi na utajiri wa ideas. Ndio Mungu kitu ambacho amenijalia.
Uwezo wa kuconnect mashabiki, wanachama na club. Unawaconnect vipi ili tuweze kwenda kwa pamoja ili tusupport club. Kwa hiyo na idea huwa vinakujaga vya idea vingi, na ndio maana unaona hata sasa hivi na tafuta tickets kwa ajili ya kuwapa mashabiki. Zote ni idea ambazo huwa zinakuja automatic kulingana tu na Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Sasa niliamini labda nimeshazungumza mengi, nishafanya mengi nje ya uwanja au nje ya uongozi. Niliamini nikiwepo ndani sasa na mimi nitapata fursa ya kuweza kuwasilisha yale mawazo ambayo nilikuwa nayo ili klabu yetu iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini haijaharibika kitu kwa kuwa sijaipata ile nafasi, bado nina access ya kuendelea kushirikiana na wanachama na viongozi. Basi mimi nitaendelea kufanya kile ambacho naona hiki nikikifanya kinakwenda moja kwa moja kuisaidia klabu. Lakini siwezi kuwa tofauti na hapo, na sifanyi labda kwa kumkomoa mtu au kwa kumuonesha mtu kwamba labda ninaweza fulani. No, mimi nafanya kulingana na mahitaji. Kuna Watanzania wengi wanatamani kuwepo kwenye hiyo mechi siku hiyo, lakini uwezo hawana. Sasa kama mimi na uwezo wa kuhamasisha mtu au kumshawishi mtu akatoa hela yake akanunua ticket, mimi hapo kosa langu ni lipi? Na kwa sina kosa, na kwa nimesaidia, kwa sababu nafahamu mimi kwamba klabu haiwezi kutoa tickets bure. Umeelewa? Kwa hiyo kama haiwezi, maana kuna watu wana kipato kidogo, Mwenyezi Mungu kawajalia, ananunua tiketi. Wewe unaweza kununua tiketi za watu wawili, unanitumia mimi kwa sababu ni mwaminifu. Basi mimi na uwezo wa kununua zile tiketi mbili nikampa mtu ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo idea ni hiyo tu basi.
Jimbe la kumalizia, mara ya mwisho tulipokutana Gwambina kule uliniambia kwamba Yanga sasa hivi itakuja na mfumo wa utatoa utoi, sijui vitu gani, uliniambia vitu vingi sana. Al Hilal sasa tarehe 8. Kuna slogan yoyote kuelekea hapo, japo tunajua iwe mvua iwe jua, lakini kwako wewe nadhani sikosi hiyo slogan yoyote utakuja nayo.
Slogan ya klabu imeletwa, inaitwa iwe mvua au jua. Maana yake ni kwamba hata likiwa jua la utosi, Mwarabu atakufa hapa. Hata ikiwa mvua ya mawe, Mwarabu atakufa hapa. Lakini wakati wanakufa na mvua au jua, sisi tunawapiga push to start. Watapigwa push to start ili tuwaoneshe kwamba umekuja kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo Giant ni mwana Yanga au Giant ni klabu ya Yanga yenye sifa ya kila aina iliyobarikiwa. Kwa sababu sasa hivi wale Hilal kwenye quality wise sisi tumewazidi, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi CAF inatambua mchezaji wetu ana hat-trick mbili. Si umenielewa? Kwa hiyo hata wao wenyewe Al Hilal wanatambua kwamba tunakwenda kwenye klabu ambayo striker wao ana hat-trick mbili, lakini tumeshinda goli 9. Umeelewa? Tumeshinda goli 9 kwa mechi mbili. Umeelewa? Kwa mpaka sasa ukichukua vilabu vyote vilivyokuwepo kwenye klabu bingwa, hakuna klabu inaweza katufikia sisi kwa magoli. Si umeelewa? Kwa hiyo so far wale lazima wawe na hofu, na ndio maana unaona Hilal wanahangaika sana. Leo wanacheza na Mazembe, kesho watacheza na nani, wanahangaika kama ambavyo watani zetu wanavyohangaika kutengeneza timu ili waweze, kwa sababu wanajua wanaenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Mtani anahangaika, Al Hilal na wao wanahangaika. Sasa labda wangeshauriana wakutane sasa wenyewe kwa wenyewe, Hilal na hao watani zetu wacheze ili waambizane kwamba bwana, unapoenda kucheza na yule pita sehemu 1 2 3. Lakini sidhani kama watashauriana vizuri, sababu na yeye pia tumemshona.
Kwa hiyo ni push to start.
Anaenda kupigwa push to start.